Na kisha una confirm kama wenzako wenye wameconfirm. Karibu, swali yako ni ipi na unatokea wapi?
Tell us your question and you are from where?
Naitwa Zulfa,
I'm Zulfa from Baria.
natoka kwa Baharia.
Zulfa, pole.
Zulfa, I'm very sorry.
Ase.
You have only one name.
Kuna mambo. Umeolewa mara ngapi?
You have been married for how many times?
Mara moja.
Mume uko wapi?
Nimeoa sasa hivi.
My husband,
Ndio maana nimekuambia pole, lakini una majini 100.
you have 100 demons. 100 demons.
Majini 100.
100 demons. Out! 100 demons.
Maji. Chini baba.
100 demons. Look at the demons, what they are doing to prophets.
Huh?
Loving demons, loving.
Chini baba. Huh? Huh?
Out. Deliverance are taking place.
Jina la Yesu Kristo.
100 demons of prostitution. Out. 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 100 demons of prostitution. Out.
Go.
Deliverance taking place. 100 demons moving away from one. Yes.
Jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus.
Go, go.
Out. Out.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Go, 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 go.
Out. Out.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Majini ambao wamekaa kwenye makalio.
And demons on the buttocks. Out.
Kristo.
By the name of Jesus. Out. Out. By the name of Jesus.
Kristo.
By the power of Jesus.
Amen.
Amen.
Muinue bado.
Lift her, not yet.
Amekuja na nani binti? Binti niangalie.
She has come with you.
Niangalie mimi.
Look at prophets.
Niangalie mimi.
Look at prophets.
Niangalie mimi.
Look at prophets. Out.
Go, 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 go.
Deliverance of 100 demons.
Macho ya kichawi, macho ya kichawi. Macho ya kichawi.
Eyes of witchcraft. Eyes of witchcraft.
Sema mtu mganga
A witch doctor who has been with her without knowing.
aliyekuwa naye bila kujua, kuanzia leo aondoke.
From today, move away.
Kuanzia sasa
From now, out, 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 by the name of Jesus.
mwachie tu, mwache tu. Yesu Kristo, mwachie huru.
Leave her. Out, out, out.
Kwa jina la Yesu Kristo, achia kwenye miguu
By the power of Jesus. Leave her, leave her legs.
kila mahali.
By the name of Jesus. Move away.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwenye magoti.
By the name of Jesus. Out.
In Jesus Christ, roho ya Malkia
In the Jesus name. Queen of the queen of the earth.
kuanzia sasa
From now. Out. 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 Out.
kwenye miguu kila mahali.
On your legs, everywhere. Out.
Mlete hapa.
Take her forward there.
Mlete hapa. Jina la Yesu Kristo.
Out. Deliverance of 100 demons taking out.
Jina la Yesu Kristo. Nyanyua tena.
Lift her again. Out.
Jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
Out.
Amen. Ifutete. Okay. Njoo binti. Toa kitambaa. Jina la Yesu Kristo. Majini yenye muunganiko na maji. Haya ni maji ya Roho Mtakatifu.
Demons, that's water of Holy Spirit.
Kuanzia sasa mkaondoke kabisa.
Out.
Piga kelele uondoke.
Move away from her. Scream and run away from her.
Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke. Piga kelele uondoke.
Scream and move away from her.
Piga kelele uondoke.
Scream.
Piga kelele uondoke.
Out.
Leo ni mwisho.
Out. Today is the end.
Leo ni mwisho.
Today is the end.
Msogeze hapa. Nifungulie hapa. Msogeze huko. Simama wewe mwenyewe mtumishi, mshike vizuri.
Alois, touch her alone. Hold her.
That's your work.
Wewe ni kamanda wa kanisa.
You are the commander of the church.
Hii ndio inatakiwa ufanye wewe. Mwachie tu akamatwe. Mshike vizuri na mtaiti huko.
Hold him, hold her properly.
Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Out by the name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
By the power of Jesus.
Mwachie tu.
Out. Out.
Wewe ni nakuamuru.
Out. Out.
Wewe kashinde.
Out. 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 Out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the name of Jesus.
Kuanzia sasa binti funguliwa.
From now you are free. Be delivered.
Nguvu ya giza ikuachie. Kila kitu binti, inuka kwa ufahamu wako.
Everything. Rise up with your own mind.
Kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Rudisha ufahamu wako na uko huru.
Return your mind and you are free.
Inuka, Yesu amekufungua.
Rise up your hand.
Inuka, Yesu amekufungua.
Rise up, Lord has healed you.
Inuka, Yesu amekufungua.
Rise up, your Lord has healed you.
Ufahamu wako.
Your mind to return. Your mind to return normal. Deliverance taking place of 100 demons. Out.
Kwa jina la Yesu Kristo.
By the power of Jesus.
Amen. Binti inuka. Inuka mwenyewe, mwache inuke.
Rise up, rise up alone.
Unaitwa nani?
What's your name?
Songeza, unaitwa nani binti?
What's your name?
Ha?
Zuva.
Umekuwa na hizi hali kwa muda gani?
You have been in this situation for how long?
Fungua, ondoa mikono. Umekuwa na hizi hali kwa muda gani?
Remove your leg. You have been in this situation for how long?
Kwa muda mrefu.
For so long.
Zimekutesa miaka ngapi?
They have been bothering you for how long?
Ha? Miaka ngapi?
How many years?
Muda mrefu sana.
Miaka ngapi? Karibu, swali lako ni lipi?
Darasa la sita.
Darasa la sita.
Since standard 6, when I was in standard 6.
Ulizaliwa mkoa gani?
You have been born in which region?
Tanga.
Tanga region.
Kuna mtu mganga
There is a witch doctor.
ulishaikuwa naye?
You have been with him in relationship.
Kipindi nasoma,
When I was in school,
wazazi wangu walivyotengana,
my parents separated,
kuna mama alinichukua.
but my mother took me
Ni kabila pamoja na mama yangu.
to a certain tribe with my
Akanichukua nikaa naishi naye.
I was staying
Nipo darasa la sita hiyo.
when I was in grade 6.
Kipindi hicho babangu alikuwa anaumwa na matatizo ya sukari.
By that time, my father was sick.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa siendi shule, kwa hiyo mama alikuwa anaitwa hapo nyumbani.
So most of the time I was not going to school. I used to stay at home with my mother.
Kuna mganga alikujaga hapo kwake kuja kumtibia.
Mganga.
There is a witch doctor who used to come there at home to treat my father.
Huyo mganga akawa anakuja, ni mtu mzima, akawa anapenda kunitania.
He's an old man. He used to joke with me.
Anatania, anapenda kuniita mchumba mchumba.
He used to call me my fiancé, my fiancé.
Mimi nikajua labda ni ule utani utani.
Me, I thought it was a joke.
Yule mama kuna siku akanifuata akaniambia kuwa
There is a time he followed me.
unajua wazazi wako wametengana na sasa hivi shule unaenda kwa shida.
Because your parents have separated, now you are going to school by problems.
Na wewe sasa hivi ushakuwa binti, darasa la sita ni mtu mzima wewe.
You are grown up in grade 6.
Kwa hiyo baba amekupenda anataka kuoa.
So that witch doctor loved me and he wanted to marry me.
Mimi nikakataa.
I refused.
Akawa kila siku ananiforce, kila siku ananiambia sio utamsaidia baba yako kwa maisha mlokuwa nayo, atawasaidia.
And every time was forcing me. The type of the life you have,
Mimi nikawa nakataa yani, kwa sababu mimi mwisho wa siku ule mganga akaja kuondoka, alikuwa ni ameenda sijui mkoa wa Morogoro.
I used to refuse. At the end, he left Morogoro.
Akawa ameniambia kuwa nataka nikuagize kwa yule mganga aliotoka hapa.
And he told me, I want to direct you.
Nakupa nauli, unaenda kule kuna dawa unaenda kunichukulia, alafu ujitahidi kesho upande gari ili kesho kutwa uende shule, maana ilikuwa siku ya Ijumaa, kati ya Ijumaa au Jumamosi.
There is traditional medicine you are going to take from Morogoro. It was on Friday.
Mimi nikakubali kwa sababu ni mtu ambaye naishi naye, amenifadhili, nisingeweza kukataa.
I accepted to go with him for medicine in Morogoro.
Kwa sababu ndo alikuja kuhudumiwa pale, yeye ndo alikuwa na matatizo. Kwa hiyo ikabidi nimsikilize, ni kweli nikaenda Morogoro.
I went to Morogoro.
Unajikaza kwa sababu nataka tuongee.
Just
Kwa sababu mimi ndio
take courage and speak. That's a deliverance.
Mungu ndiye aliyekugusa mwenyewe huko, kwa hiyo confirm tu.
Nilivyoenda Morogoro nikapokewa na huyo baba.
Ndio.
I was welcomed by that witch doctor.
Nikafika kwake, nilipofika katika kile chumba kwa vitu vya ajabu sana.
When we reached in the room,
Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto, nikawa naogopa na hofu.
because I was fearing at a child.
Nikabidi kumwambia kuwa naomba tu hizo dawa nilizoagizwa na mama, kama vipi inawezekana niondoke leo hii.
So give me those medicine you are directed by mother to go home back to Tanga today.
Akaniambia, uondoke leo?
Kwani huyo mama yako hajakuambia kitu chochote?
You do go today. Your mother didn't tell you anything.
Nikamwambia mimi hajaniambia kitu chochote.
I taught him, he didn't tell me anything.
Akaniambia huyo mama yako nishaongea naye.
I talked to your mother.
Kwa hiyo utakuwa unakaa hapa hapa.
So you'll be staying here
Yaani kama ni mke wake na anamaanisha.
as his wife.
Mimi nikawa nakataa.
I refused.
Imefika mida ya usiku hapo nilipokuwa nakaa kuna mdada.
At night, there is a lady.
Nikabidi kwa yule mdada nikaenda nikamwomba msaada, yule mdada akanikatalia.
I went for help from that lady.
Akaniambia mimi na chumba kimoja na naishi na mwanaume wangu, siwezi nikalala na wewe.
I have my husband here, you can't just come here.
Kwa hiyo sikuwa na budi, kwa hiyo sababu ni usiku, sina sehemu ya kwenda, nikabidi kwenda kwa yule mbaba nikalala naye.
So I had no option. I had nowhere to sleep.
Lakini nilivyoamka asubuhi sikuwa na hali yoyote, nilikuwa vile vile.
I had to sleep with him. When I woke up in the morning,
Kwa sababu usiku mzima mimi nilikuwa silali, nilikuwa ni wa kulia tu, nataka kwenda nyumbani.
all night I was only crying.
Nimefika asubuhi nashangaa tu yule baba kiurahisi sana yani.
In the morning, very easy, he gave me bus fare, and I returned home.
Kanipa nauli, kanipandisha gari, nikaondoka. Nilivyorudi huku,
When I returned home,
kwa sababu nilikuwa familia yangu nishapa taarifa, nikawaambia, nikaja kuchukua babangu mkubwa yuko Mabibo.
because I talked to my family, I was welcomed by my grandfather.
Nikabidi kwenda kuishi kwa babangu mkubwa Mabibo. Nikahamishwa shule, nikawa nasomea huko Mabibo.
I had to go and stay with my uncle.
Hapo ndio chanzo cha hiyo tatizo kwa habari ya mganga wa kienyeji
The source of the problem is that witch doctor
ambaye ulitaka kuwa naye
who wanted to marry you.
na alifanya juu juu hayo anayoyajua mwenyewe.
He tried all the best to be with you.
Kwa hiyo ndio maana ndoa kwako imekufa
That's why your marriage cannot succeed.
na mambo yako iwezi enda,
And your things have come to stagnant.
na ndio maana ndio chanzo cha hizi mateso yote.
And is source of all these challenges.
Lakini Yesu amekufungua.
But today Jesus has healed you.
Usiogope, njoo tu.
March forward.
Leta mkono wako.
Give your hand to prophets.
Kuanzia sasa naamuru nguvu yote isiyo na kibali kwake
From today, I declare any evil spirit should not have favor in you.
huyo mganga iwe mwisho.
That witch doctor is today is the end.
Amen.
Amen.
Shika ya maji katumie pale.
Take that water and use it there at the back.
Ulikuwa na swali?
Do you have a question?
Karibu.
Welcome.
Mtumishi, mimi baada ya kukua nilibidi zaidi ya miezi 7.
Me, after I grown up, I've been bleeding for 7 months.
Nikawa nahangaika huku na huku, mwisho wa siku nikaja
I've been struggling here and there.
Mkawa?
nikapona, nikawa naingia 4.
I got ill and I came to normal.
Lakini ikaja Mungu akanijalia nikapata mwanaume akaja akanioa.
Then the Lord meant me to have an husband.
Nimeishi naye zaidi ya miaka 5.
I stayed with him for 5 years,
Ila sikufanikiwa kupata mtoto, ndo chanzo cha kunikimbia.
but I didn't manage to get a child.
Na sasa hivi ameoa mwanamke mwingine.
And today he has married another lady.
Chanzo ni huyo mganga, lakini kuanzia leo umefunguliwa.
Source is that witch doctor, and from today you are free.
Umekuwa huru kwa jina la Yesu.
Raise up your hands. By the name of Jesus, you will get a baby boy.
Utapata mtoto wa kiume na umekuwa.
Amen.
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 Kuna mtu mmoja
There is one person,
ni maji ya kunde,
brown one,
mtu kidogo ana mwili,
somebody who is somehow fat.
alikufuata.
He followed you.
I don't know kama uko naye kwenye mahusiano sahihi.
I don't know whether you're in a relationship with him up to now.
Simama ule pale.
Stand that person there. You have a person like, yes, I have a person like this.
Unaweza tuambia anafanana kama yule?
Tell us.
Yeye ni mfupi.
Ni mfupi lakini ni rangi ile.
He is short and he looks like this. Yes.
Kuanzia leo umefunguliwa na huyo utapata mtoto naye.
From today you are free. And you will get a baby boy with that one.
Songa hapo. Amen. Nenda kaka, umefunguliwa.
Go and sit.
Amen.
Amen.
Nguvu ya giza
If darkness,
usipojua chanzo ni ngumu.
if you don't know the source, it is very difficult.
Amen.
Amen.